Na nawaambianga biashara si ya watu weak. Biashara si ya watu dhaifu bana. Hmm? Business is not for the weak but for the strong. Hmm? Mwenzangu, ukianzisha biashara kama hauna chakula kwa nyumba, ati unategemea hiyo biashara uende ufungue hiyo biashara alafu ikupatie pesa, faida uende ujinunulie chakula. Eh? Mwenzangu, utalilia chooni bwana. Kama unategemea hiyo biashara yako ati ikupatie faida uende ununulie chakula, utalilia chooni bwana. Hmm? So kama unaanzisha biashara, haswa ile biashara ya chakula, biashara ya chakula hivi, ukianzisha inafaa ukuwe na chakula ya kutosha kwa nyumba. Hmm? Kule nyumbani inafaa ukuwe umejinunulia stoku ya chakula ya kutosha. Usikuje ukategemea chakula, usikuje ukategemea hiyo biashara siku ya kwanza bana. Hmm? Na kama hauna pesa ya kununua chakula, inafaa basi ukuwe uzoee kukaa njaa. Hizo siku za kwanza kwanza kabla biashara ipick. Inafaa uzoee kukaa njaa. Lakini usitegemee biashara siku za kwanza kwanza bana. Hmm? Juu siku ya kwanza biashara haiwezi pick. Nakumbuka siku moja nilifungua biashara yangu ya kuuza smoky sausages na mayai bana. Hmm? Nilipata capital nikasema acha nifungue biashara ya kuuza smoky sausages na mayai. Hmm? Siku ya kwanza nikangoja bana. Hiyo siku ya kwanza bana inafanyanga mtu a give up haraka sana. Hmm? Siku ya kwanza inafanya mtu ana give up haraka. Hmm? Makastoma hawajakujua bana. Ah, sasa hawakujangi kununua. Hmm? Wanataka wakupimie tu kwanza uone, waone venye unafanya kazi yako kwanza. Hmm? So hiyo siku ya kwanza bana mimi sikuuza bana. Sausages packet mzima, smoky packet mzima, alafu mayai nusu tray bana, sikuuza. Hmm? Si usiku ukaingia mimi nikarudi na vitu kwa nyumba bana. Na hiyo kumbuka kwa nyumba sina food, sina chakula. Hmm? Unajua nilifanya nini? Nilikula hizo smoky zote. Nikakula sausages zote. Mayai nilibakisha tu mayai tatu out of 15. Hmm? Biashara yangu sikakufa hivyo bana. Hmm? Kitu nilibakisha tu ni hiyo trolley. Hiyo trolley ya kuuzia smoky na mayai na sausages ndio nilibakisha tu. Lakini kama ingeweza kukulika, ningekula pia hiyo. So wenzangu, kama unaanzisha biashara na hauna food kwa nyumba, utaumia. Hmm?